Hey guys, welcome back to my YouTube channel. It's been a while, but you're back now. So for the returning subscribers, thank you. And for the new subscribers, welcome to my channel. And here we only serve amazing content only. So today we have amazing content. We're going to talk about red flags in friendships and relationships. So this has been a major issue, especially to youth today. So we'll start. Mi nitazichanganya kwa sababu relationships na friendships hazijaachana mbali, so I'll just talk about them together. Sawa? So red flag number one is lack of communication. Yeah. For example, you're in a relationship or a friendship, but there's no communication. That's very dangerous. In every relationship or friendship, lazima mkuwe mnawasiliana, whether on a daily basis or on a weekly basis. Yeah, you have to communicate because communication is power and communication is key. So any partner or any friend that does not communicate to their friend or to their partner, to their fellow partner, hiyo ni red flag. Yes. And I'd give one advice to all of you that ukiona, when you see one red flag, don't wait for the second one. Mtu akiona red flag wa kwanza, anafanya nini? You run. Yes. You don't wait for the second red flag or the third one. You run. Ukiona red flag ya kwanza. So lack of communication, red flag. Point number 2, manipulation. Manipulation. This mainly applies, I'll major on watoto wa campus, eh? Watoto wa campus. You know, in campus, maybe let's say you've moved in with your partner. You've moved in with your partner. Alafu, maybe you're a students, bado mnasoma nyinyi wote. Alafu partner wako ana expect ukitoka class ukuje umfanyie nini, umpikie, umfulie, bla bla bla, 1 2 3, na nyote mnasoma. Haifai kukua hivyo. The duties, if you have duties, they have to be 50-50. You wash the utensils, I wash the clothes. I do this, I do this. You do this, I do this. Inafaa kuwa 50-50. Si ati the girl ndo anapatiwa responsibility zote. Haifai kukua hivyo. Because sisi wote ni wanafunzi, hata hujanioa bado. Sisi bado ni hata sisi ni mabeshte. Kwa hivyo sina right ya kukunani. Si ya kufanya nini? Ya kufanya hizo vitu zote. Ati nakufulia kama nani? Labda kama nimetaka, lakini si ati ikuwe ni I'm obliged to kukufulia. No. Haifai, hujanilipia mahari, kwa hivyo haifai kukua hivyo. Toa pesa kwanza. Money, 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 money. Point number 3. We have non-resolutions of past relationships. Kama partner wako amekuwa kwa, yani ametoka kwa relationship ingine, right? Alafu amekuja sasa kwa relationship yenu. Alafu bado he keeps talking about his past experiences, maybe my partner had this, she had 1 2 3, alikuwa hafanyi hivi, alikuwa anafanya hivi. Haifai kukua hivyo. Once you're out of that relationship, nigga, you're out. Hakuna sijui alikuwa hafanyi nini ama ana nini. Acha tu na hizo story. Let's focus on our story. Yes. So don't keep a partner that yani hasahau vitu zake za kitambo. Ako tu hapo anasema sijui my relationship iko hivi, ilikuwa hivi, nini nini. Haifai kukua hivyo kabisa kabisa. Haifai kukua hivyo. Na ukiona mtu ako hivyo, that's not a good person. Yeah. So mtu ambaye ame move on na ameamua ku move on vizuri, huwa hana hizo ujinga ujinga mwingi wa kusema ati sijui oh partner wangu ama my last relationship ilikuwa 1 2 3. Haifai kukua hivyo. Yeah. Another point, abusing and insulting. Don't allow or don't settle in a relationship or friendship where your partner abuses you or insults you. It's not right. Eh? I'm talking to both boys and girls. Lakini mostly it happens to girls. You find that maybe you have your partner, you're living together, alafu ukikosea kitu kidogo ndio huyo ushatukanwa. Ukikosa kidogo ndio huyo ushatukanwa. Oh, nini nini nini. Ah ah, haifai kukua hivyo. Si wote ni wanadamu na we are prone to error. So yeah, mistakes happen, things happen, nini nini. Kwa hivyo mtu akikosea unafaa kumrekebisha kwa upendo. Usimrekebishe ati unamtukana nini nini. Ah, hiyo si vizuri, haifai hivyo. Na pia abusing, unampiga partner wako. Girls are very funny. You find that maybe your guy, unajua kuna hawa watu wenye hawana self control, yeah?
Mtu ukikasirishwa, ndio umekasirika, your emotions are all over, unaanza kutolea demu yako hasira, tunampiga nini nini, haifai kukua hivyo. Haifai kukua hivyo. Msichana hafai kupigwa. You have the right to talk to each other. Kaeni chini, solve your issues, come to a solution, mkae vizuri, lakini si mambo ya kupigana. Alafu na wewe msichana na wewe unapigwa, alafu unaendelea kukaa hapo. It's not right. Kama anakupiga, si you leave, eh? The option is leaving. Eh, leave. Si lazima ukae hapo kwa sababu sometimes, girls have this thing ati maybe her boyfriend has some weakness, alafu anasema, "Ah, acha nikaekae na yeye, I'll change him, ama maybe he'll change his whatever, tabia zake, nini nini." Let me tell you this. You just can't change him. Hivyo ndo mamake alimlea na hivyo ndo ako, so you just cannot change him. Kama alitoka kwao akiwa hivyo, hivyo ndo yako na hiyo ndo character yake. So usiseme ati sijui I'll change him, sijui I'll teach him ways. Huwezi mfundisha ways zozote wewe. Leave that relationship. Yeah. And I'd also like to tell you that if you can't change him as a boyfriend, you can't change him as a husband. So mkiwa kwa relationship, kama umejaribu your best na amekataa kusikia, then mkioana, it will be worse and you'll have yourself to blame. You just cannot change him. Kama unaona ako hivyo na hayuko ready kubadilika ama kujirekebisha, just leave. Hakuna haja kukaa mahali ambapo huko sawa. Another red flag is body shaming. You find a guy anaambia manzi yake ati, you know some people are very funny. Wewe unajua tu vizuri taste yako ni madem petite, eh? So unapata taste yako ni madem petite. Alafu unakuja unakatia dem thick, dem amenona vizuri, alafu unaanza kumwambia, "Ho, nataka uanze kwenda gym, sijui nataka ucut nini nini, nataka ufanye sijui nini nini." Ah ah, haifai kukua hivyo. If you know your taste is petite, go for petite. Period. Yeah. Alafu na kama unapenda madem ni thick, usikatie dem mkonde alafu anze kumwambia sijui kula vizuri, sijui nini nini. Ah ah, we mwache vile yako ndio vile yako, na hivyo ndo Mungu alimuumba na hivyo ndo anaona anakaa vizuri. Ama kumwambia sijui forehead yake inakaa sijui aje, surely hiyo si vizuri. Hivyo ndo wako, and that's her and that's her uniqueness, so leave her the alone. Haya, another red flag is raising voices. Raising voices. Don't, and I repeat, don't stay there if your partner or your friend is raising voices at you. Umefanya makosa kidogo ndio anakupandishia sauti ati, "Oh, usiniambie sijui nini nini nini." No, that's not right and that's not good. Ukimwona kwa hivyo, we just leave, kwa sababu itaendelea hivyo polepole. Leo atakuraisia voice, kesho akutusi, kesho akupige, kesho ingine akufukuze. Hiyo si vizuri. Kama mtu amekuinulia sauti, hiyo inamaanisha kwanza hakupendi, because something that he knows will hurt your feelings hawezi kufanyia. Yes, because he cares for you or she cares for you. So anybody who raises their voice at you, that's a red flag. Yeah. Alafu we have using your insecurities against you. Eh? Wanajua maybe kuna mademu ako na forehead, ama maybe umekonda, ama nini nini, ama kitu tu inakufanya huko comfortable, ama huna flat tummy. Wanaanza kama rafiki zako sa tuseme you've planned to go somewhere, alafu mmeplan outfit yenu vizuri, alafu anaanza kukwambia, "Ah, sasa unakaaje, sijui hata tumbo imetoka ama nini nini, ona forehead yako." Si vizuri, that's not right. Don't use someone's insecurities against them. Kama unajua hapendi kuambiwa hivyo, leave her or him alone. Yeah, because it also tampers with their what? Their self esteem. Esteem hiyo it tends to go down, nini nini, labda mtu anakasirika ama anasikia hayuko confident about themselves, hawezi hata simama mbele ya watu akaongea, anaona tu sasa nitaonekanaje surely. Kwa hivyo usifanye mtu akasikia vibaya. Hivyo ndo ako, na hivyo Mungu ndo alimuumba, na hivyo ndo ako mrembo hivyo. Kuna mwingine atampenda hata na hiyo tummy yake ama na hiyo forehead yake. So leave these people alone, just leave them alone. Ama dem ni mrefu, wewe mnaanza kumuingilia, manze, it's not right, it's not right. Then we have trying to own you. Trying to own you. Yani uko na program zako as a person, lakini your friends wanajaribu yani kukuown, kukuingiza kwa program zao by force. Yani huwezi fanya vitu zako at peace. Yani wao wakifanya vitu zao unawapatia space yao, lakini kama nimefika time yako kufanya vitu, they na Yani hawako, yani wanakufunga funga, wanakuambia sijui nataka sijui ufanye nini, ukue hivi, sijui ukuje kwangu, sijui time nataka kwenda sijui wapi usiende, unifanyie 1 2 3. Haifai kukua hivyo. We have to respect each other, please. Respect each other a lot, a lot, a lot. Kama mimi niko na program zangu, just let me do my things in peace. Yes, na kama mmeplan kitu nikwambia sita make, respect that, because we're human beings, we have things to do, we are adults. Yeah. Kwa hivyo give us the time and the peace. So anybody trying to own you, even your boyfriend, don't, or even your girlfriend, don't let them own you. Kwa sababu ukishawaruhusu hivyo ndo watakubeba from then onwards, unajua utaumia. So mtu asijaribu kuown katika hii maisha. Wewe ni wewe and you have a life to live and just live your life, huh? Yeah. And you also have dating crushes. You have a crush on somebody and then you rush into a relationship with them. It's not good. You don't, it's not advisable to date your crush. If maybe you have a crush on somebody, just let it remain a crush. Huh? Usi, don't take it further because it will end in tears. Premium Pro Max tears. Don't date your crush. Just leave it at that. Yeah. Yani ukiona tu umemcrushia tu wewe mwache, because crush is never love, huh? So just leave it at that. Kama itafade acha ifade, kama itaendelea acha iendelee, lakini usiwahi jump into a relationship with your crush. Don't do that. Si advisable kabisa yani. Eh? Alafu kuna comparison against other people, huh? You're in this relationship and your partner tells you ati ungekuwa na mwili kama ya bla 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 ungekuwa na kafiti, ama ungekuwa na sauti kama ya 1 2 3 ungekuwa na kafiti. Si poa. Hivyo vile yako, hivyo ndo yako, and that's her and that's him. Leave him alone. Kama humtaki vile yako, just let her go because someone else will. Asa eti usianze kumwambia ati ungeenda gym kidogo ufanane na Aziad ama ufanane na sijui nani ama ufanane na Ajib ama nani. No. She's the way she is and she likes the way she is, so leave her alone. Yeah. Alafu we have justifying friendships to them. Justifying friendships. For example, I have a friend, yeah? So, let's say I have a friend and then I have another friend, right? So, huyu friend wangu mwingine anataka nimwambie mbona nashikana na huyu mwingine. Yaani najaribu, yani anataka nijijustify friendship yetu. Haifai kukua hivyo. Kama yeye na huyu wako enemies, mimi hainihusu. Mimi ni mimi na relationship yangu na huyu yeye haimuhusu. Kwa hivyo usijaribu kutampa urafiki wa watu ati sasa unataka ugomvi wenu uniletee mimi nimchukie huyu na mimi hatujakosana chochote. Hiyo si vizuri. Niyo kwanza ni maturity. Kwa hivyo kama hamna grudge nyinyi kaeni vizuri. Kama wako na grudge, leave them alone with their grudges. Wajisort. You don't have to justify yourself to anyone. You are what you are, you are who you are, and live who you want to live, who you want to be. Yeah. And another one, we have dating because of pressure. Dating because of pressure. Don't ever get into a relationship because of pressure. Not because your friends are dating, na ujiingize kwa relationship ukisema ati oh, sijui mimi nataka pia wao wakienda date pia mimi niko naenda date. Nataka sijui wakiongea stories za boyfriend na girlfriend pia mimi niko ndani. My friend. My friend. Utashtuka. Haifai kukua hivyo. Unafaa kudate kama unajisikia kudate, right? Kudate kwanza inafaa kukua, yani umekaa ukajifikiria ukasema sahi nataka kudate. Na everything you do, make sure it has a purpose. So if you want to date, make sure uko na purpose ya hiyo kudate. Si ati una date kwa sababu umemaliza form 4, umemaliza campus, ama kwa sababu watu wana date, ama because of anything. Don't you ever do that. It's not advisable to date because of pressure. It's not advisable. Yeah. Just date because you feel it and because you know what you want. And when you get into that relationship, make sure you have goals. Don't just date because you have to date, because people date. Don't do that. Have goals. Maybe you want to do 1, 2, 3. Maybe you want to get married. Maybe you want to do vitu vyovyote vyovyote. Lakini yani bora mkuwe na malengo. Yani usiingie tu mahali kwa sababu umeingia ama kwa sababu watu wako. Wewe jijue na ujibebe wewe kama wewe, sawa? Alafu tuko na normalize engaging your brain more than your heart. You know, when making decisions, especially in relationships or friendships, tumia sana akili, usitumie moyo.
Ume utakudanganya. Tumia akili. Akili ndo msema kweli. Tumia akili yako vizuri. Kwa sababu kwa mfano uko kwa relationship ambayo unakuwa abused, right? Alafu ukifikiria na akili utasema, ah, sasa nikikaa hapa yenyewe nitateseka kwa sababu hii relationship ina grow, labda ataendelea kunibeba vibaya, hata yawaniheshimu ama nini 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 ama nini nini. Utafikiria na akili, yaani utapanua mawazo vizuri. Lakini ukifikiria na moyo utasema, ah, acha nimpatie second chance, atabadilika, unamjua vizuri. Tumia hapa hapa, au ndo msema kweli nimekwambia. Achana na moyo kabisa. Moyo na mambo yake. Moyo kazi yake ni kusukuma damu. Moyo kazi yake ni kusukuma damu peke yake na mambo mengine mengine ya mwilini, lakini mambo yako na akili yako usihusishe moyo kabisa. Achana na moyo. Moyo ufanye kazi yake, akili ifanye kazi yake. Hapo mtaelewana. Lakini ukipatia akili kazi ya moyo na moyo kazi ya akili, hapo mtasumbuana. Alafu kuna hii point ya when in friendships or relationships you're supposed to gain and not drain, right? Kama uko kwa relationship, hakikisha unafaidika katika uhusiano. Don't get drained. Make sure you gain every time. Make sure you gain, don't drain. For example, you have maybe friends, alafu maybe you have a problem, right? Alafu unamwambia, "Hey, niko na 1 2 3, tunaweza fanyaje?" Alafu mtu anakuambia, "Ah, sasa tutadu," ama akwambia, "Ah, sasa wewe," ama yani anakuambia tu kitu hata itakuwa afadhali kama hukumwambia. Ah, alafu sasa ukimaliza hiyo phone, kama ni phone call, ukikatia hiyo phone call utasikia, "Ah, afadhali hata singemwambia, ama afadhali ningejiwekea, ama afadhali ningeambia mtu mwingine." Ah ah, isiwe hivyo, isiwe hivyo. Unafaa kugain and not drain. Make sure you gain, even hata kama ni kwa njia moja ama nyingine, make sure you gain, make sure you gain, hata kama ni kitu kidogo hivi, make sure you gain. There's this person maybe you'll talk to, na after talking to them, kama labda unasikia vibaya, utasikia maybe a little better, utasikia, "Oh, kumbe there is hope," ama usikie, "Oh, kumbe there is 1 2 3, oh, things can get better," nini nini. Lakini kuna mwingine utaongea na yeye usikie tu, "Ah, hata afadhali ningenyamaza, ama afadhali singemwambia, ama afadhali ningemwambia mtu mwingine." Ah. Make sure your friendship is making you gain and not drain each and every time. Make sure you gain every time. Only count gains, not drains. Yeah. There's this other one of moving in at maybe a younger age. Moving in at a younger age. Don't you ever make this mistake. Huh? You know, sometimes, okay, you fall in love with a person, right? Alafu saa he promises you heaven, nini nini, nitakufanya 1 2 3, nitakupeleka wapi wapi wapi. Yani anakupromise vitu ambavyo we ukiangalia hivi, hey, soft life. Usi, don't fall into that trap. Don't you ever, don't you ever. Labda kama umekuwa pushed sana sana to your extent ya kuenda, lakini isiwe hivyo kwa sababu ya pressure ama kwa sababu yani kuna ingine, kuna huruma pia. You know, sometimes mtu anaweza kwambia kitu wewe mwenyewe unajua huagree nayo katika akili yako ama katika moyo wako, lakini kwa sababu unasema, "Ah, sasa atanionaje," ama "Sasa itakuwaje," you give it a second chance and then it screws you up. Usifanye hivyo. Do it because you feel it and because you want it and because you know you'll gain from it. Yeah. So if at all you have to move in with your partner, maybe you're still learning, maybe you're still in school, right? Alafu mmeamua sasa mnataka kumove in pamoja, nini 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 nini. Okay, mimi perception yangu mimi ningesema don't do it, because mostly 99.9% of those times it ends in premium Pro Max tears, because all of you are still, you're still young, ah? Bado mko watoto, mko wadogo, yani I mean mko wadogo. You all need to discover your dreams. You all need time to explore nini nini. So mtasumbuana. You know the man will want to control you as a man. Atasema sijui unafaa kwa nyumba by 6, sijui ufai kwa nje by sijui saa ngapi. Imagine na bado ni boyfriend yako. Sijui unafaa sijui kwa hapa by saa ngapi, ama unafaa sijui hufai kushikana na nani nani nani, ama sijui sitaki kukuona wapi, sijui nini, yani anakucontrol. Na bado uko 20 ama uko 21, ai, uko 19, ushaanza kuambiwa sijui ushaanza kuwekea curfew kwa nyumba, hata kwani huna curfew, lakini boyfriend yako anakuwekea curfew. Hiyo ni red flag. Don't. Na hiyo red flag inakuja kwa sababu ya kumove in na yeye at an earlier time, ha? Don't, kwa sababu I think you people still need time, huh?
You still need time. Bado mko shule, bado even the guy is still depending on his parents, na bado you're still depending on your parents, right? Alafu as a girl, there's something you expect from your man, na akikosa kumeet hizo vitu, utaanza kumdharau ama uanze kumwona sasa huyu, ama uanze sasa kumcompare na watu wengine wengine, umuone ni useless. Unaona vitu hata haziko, sasa unamwekelea makosa ambayo hata si yake. You fail to understand that he's still a child to his parents, na bado anategemea wazazi wake. Kwa hivyo mpatie tu time, mpatianeni tu time. It's only 4 years, ah? So mweni hizo 4 years mmalize. Mkishamaliza, you can do whatever you want after then. Kama mtaenda, kama mtahama Kenya, kama mtaenda wapi, that's up to you. But meanwhile, just focus on what you're doing, focus on you first. Mimi ningesema hivi, naona vitu relationships nyingi zina fail ama friendships because you don't give yourself enough time, right? Hujipatii time wewe mwenyewe. Bibi, mimi bado nakuwa, kuna vitu niko nazo na sijazidiscover bado. Sasa I need to give myself time, yaani nijijue vizuri, yaani nijue nataka nini kwanza, nijue nataka kuwa wapi maybe in the next 5 years, na yaani nijijue vizuri, yani ni strategize my life well, well, well. Sasa hiyo time hufai kujidistract na kitu chochote kingine. Kama ni time ya self care ama self whatever, wewe jipatie hiyo time vizuri in full kabisa kabisa. And achana hizo vitu zingine zote. You can date, yeah, but don't, this moving in thing, I don't recommend it kabisa kabisa, because itakuletea shida afterwards. Afterwards itakuletea shida kwa sababu maybe your guy, maybe you have something, You have something that you have to do and maybe your guy doesn't like it. So take time to know yourself first, and also take time to know your partner too or your friend. Don't just bump into things blindly, eh? Usiende mahali kujiendea tu. Kama ni rafiki yako ama ni partner wako, know what they do. Know if at all maybe they're hustling, know their hustle, as in know him, know him kabisa kabisa. Kama ni student, know where he learns, kwa sababu maybe unaweza sema, "Eh, boy wangu ako na pesa nini nini," kumbe hata ni jambazi, ana watu wakuletea pesa. That's not right. Kuna siku mtashikwa and you'll have to explain. So know him well, well, well. And then, as I've said, take your time properly. Know yourself, know him. Let him know you too. Ndio msikuje kukorogana baadaye. Yeah. So that was all about today. That was all about today's content. Thank you for tuning in. Thank you for coming into my channel. Another amazing time. I want to promise you legit, legit content each and every time. Yeah, from now onwards. So thank you. Till next time. Bye. Mwah.